Saratani ya shingo ya uzazi ni ya nne miongoni mwa saratani zinazowapata wanawake duniani. Angeline Usanase aligunduliwa kuwa na saratani hiyo akiwa na umri wa miaka 67.
Miaka yote nilikuwa wa afya nzuri sana, lakini mnamo mwaka wa 2017 niliona matone ya damu na ilinishangaza sana kwa kuwa nilikuwa nimepitisha umri wa kupata hedhi. Nilifika kituo cha afya na hapo ndipo walinishauri nikafanyiwa uchunguzi. Daktari alinieleza kuwa ninao ugonjwa wa saratani katika awamu ya kwanza. Nilishtuka sana na hata sikutaka kukubali.
Angeline alianza punde matibabu ili kuzuia kuenea kwa saratani hiyo.
Baada ya kumaliza matibabu ya dawa iliyodumu miezi 3 katika kituo cha afya karibu na nyumbani, niliagizwa kwenda hospitali moja nchini Kenya mnamo mwezi Machi mwaka jana ili kuanza matibabu ya kuchoma kwa miale.
Matibabu ya saratani nchini Rwanda inatolewa kwa malipo. Angeline miongoni mwa wachache walionufaika kwa kupata ufadhili wa serikali kusafiri nje ili kutibiwa, na hii leo anasema hana saratani tena. Tangu mwaka wa 2006, zaidi ya nchi 80 duniani zimezindua chanjo ya HPV. Chanjo ya HPV inazuia maambukizi ya virusi ambavyo husababisha saratani ya shingo ya uzazi. Lakini ni nchi chache pekee ambazo zimefanikiwa kuwafikia wasichana wengi zaidi katika kutoa chanjo. Mwaka wa 2013, Rwanda ilianza kutoa chanjo hii ya HPV kwa wavulana pia. Chama cha kimataifa kinachokabiliana na virusi vya HPV kinasema huenda hatua ya Rwanda ikawa kama mfano wa majaliwa ya kukabiliana na saratani ya shingo ya uzazi.
There is some like those fake news.
Lazima, kwa sababu ni mwanzo wa mradi huu. Kulikuwa na habari nyingi tu zisizo za ukweli pamoja na dhana potovu, watu wakisema kuwa chanjo sio nzuri kwa watoto wetu na kuwa itawafanya wawe tasa.
Just
Haya ni mambo tuliyokabiliana nayo hapo awali, lakini tunazidi kuwaelimisha watu kupitia watu wanaoamini katika jamii kama vile wahudumu wa afya, viongozi wa jamii, na sasa tunaweza kusema kuwa dhana hizo potovu hazipo tena.
Really addressed.
Nchi hii imepiga hatua katika kukabili saratani ya uzazi. Uchunguzi wa ugonjwa huu umetolewa kwa umma bila malipo yoyote. Katika hospitali ya Nyarugunga, wanawake zaidi ya 250 walitarajiwa kukaguliwa saratani ya uzazi siku hii.
Target of screening, it's not
Lengo la uchunguzi wa mapema sio kutafuta ishara za saratani, bali ni kutafuta chembechembe zinazojitokeza kabla ya saratani. Tukimpata mwanamke na hizo ishara, inakuwa rahisi kutibu. Tunaweza kutibu ishara hizo kabla ya saratani kujitokeza na hivyo basi kuzuia saratani.
Nchi nyingine zilizoanzisha chanjo ya HPV ni kama vile Botswana, Uhabeshi, Zimbabwe, miongoni mwa nyingi nyinginezo. Wataalamu wanasema matokeo ya sasa yanatoa matumaini kwamba chanjo ya HPV huenda ikawa suluhu la kuangamiza ugonjwa huu. Millicent Akeo, BBC, Dira ya Dunia.